Siku ya leo tukiwa hapa, sherehe hii tunayoisherehekea ni sherehe yetu sisi wote. Hawa ambao tunawasherehekea, they are our grandmothers, our brothers, our sisters, our parents ambao wameishi imani, wameishi ule nadhiri za ubatizo wao bila kujaribiwa. Wakati mara nyingi naona watu wanabatizwa, wanaulizwa, tunaulizwa, wamkataa shetani?
NAMKATAA,
Namkataa na mambo yake yote na fahari zake zote.
NAYAKATAA, NAZIKATAA.
Siri ya kuwa mtakatifu ni kuishi hizo nadhiri za ubatizo. Na safari ya ubatizo, safari ya utakatifu inaanza niliposema tunapotamani kuwa na kitu, tunapokuwa katekumeni, tunapobatizwa. Hata unapobatizwa unaambiwa umeondolewa dhambi zako, wewe umefanana na Kristo katika utakatifu. Lakini katika kuishi huu wito kuna milima na mabonde, kuna changamoto nyingi. Every day, kila siku tunaambiwa lazima tuseme no to the devil, no to Satan, kwa sababu shetani hata yeye hajalala, hajalala, ameamka. Na nashukuru kwa sababu huo wimbo umejulikana, lakini napenda sana maneno yake. Unasema, haitakuwa rahisi kuitangaza neno, kwani shetani yupo anavizia vizia, bila nguvu yako hatutafanikiwa. Tegemeo letu litabaki kwako
Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu Baba Mungu yetu,
Ati shetani anavizia vizia, anadoea. Bila nguvu zako Mungu huwezi kuwa mtakatifu peke yako. Na hawa watakatifu tukiangalia maisha yao, how did they manage the race? Kwa sababu ya kutegemea Mwenyezi Mungu. Hawakujihesabia nguvu zao, wao walitegemea Mungu wakati wote. Waliweza kupambana na vita vya muovu shetani. Hata hawa wafiadini waliweza kupambana na hawa watesi wao hadi kifo, kwa sababu ya imani na tumaini lao kwa Mwenyezi Mungu. Hata sisi katika safari yetu tunaalikwa tuweze kuwa watu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu, ili uweze kuishi uwe mtakatifu kama mama katika ndoa. Sio rahisi. Mungu ni mwema.
Kila wakati,
Sio nini? Sio rahisi. Na shetani hata kuja amevaa kaso, ni huyo mume wako, ni hao watoto wako, ni huyo jirani wako. Na ili uweze kupambana, uweze kuwa mtakatifu, uweze kushinda, lazima upewe neema ya Mungu jinsi ya kupambana na huyo baba, huyo jirani ambaye anakutupa katika majaribu ya kutukanana, huyo anayekutupa katika majaribu ya kuwa na chuki, huyo ambaye anakutupa katika majaribu ya kuvunja ndoa yako. Unahitaji neema. Mungu ni mwema.
kila wakati.
Ama ni rahisi ukitusiwa na mtu unanyamaza, maybe mara ya kwanza na mara ya na ya tatu. Mungu ni mwema. Nasikia wamama mnaambiwa ati mzee akikuja akiwa mkali unameza unaweka maji kwa mdomo, lakini huyu mwingine anaendelea kufanya nini?
Hiyo maji ikiwa kwa mdomo huwa inakuambia nini? Mungu ni mwema. Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi. Na ndio tunasema tumaini letu ni nani? Yesu. Sio rahisi kwa kuishi kuwa padri kuanzia mwanzo mpaka kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio rahisi. Tunahitaji neema, tunahitaji neema ya Mungu. Na hawa watakatifu si ati walikuwa hawana dhambi kama sisi. Tunaambiwa a saint has a past and a sinner has a future. Hawa ni wenye dhambi ambao walifanya haya mambo manne ambayo ni the process. Hii hawa mambo manne ndio yanatufanya tuwe washindi, tuwe watakatifu. Jambo la kwanza, walikubali wao ni watenda dhambi. Acceptance. Lazima tukubali kwamba sisi ni wadhaifu, sisi ni wanyonge, tunahitaji neema ya Mungu. Lazima ukubali kushikwa mkono. Nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
mimi na wewe Bwana.
Mimi na wewe, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe.
Na lazima ukubali kwamba wewe ni mnyonge. Hakuna mtu mtakatifu. We need the grace of God. Usibishane kusema hapana, kubali nini? Kubali makosa. We have our nurses here. They will tell you lazima ukubali wewe ni mgonjwa, ndio process ya kupona, ya uponyaji ya. Hata ukienda kwa daktari lazima ukubali wewe ni mgonjwa. Huwezi enda kwa daktari unaanza kusema mimi si mgonjwa, atakwambia rudi nini? Na tunaambiwa kwamba lazima tusipokubali kwamba sisi ni wagonjwa wa dhambi, tunasema kwamba hii kafara ya Yesu Kristo haina maana. And that's where we begin our journey of holiness, accepting that we are sinners. Tukishakubali tuende awamu ya pili, step number 2, we repent. Uniondole
Dole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe.
kwani mimi mkosefu.
Najuzaliwa kwangu mwa mama yangu, uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe.
Unaenda unaomba nini? Unaenda unasema nakuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, nimekosa mimi, nimekosa mimi, Hiyo ni process ya kuwa mtakatifu.
Takatifu.
Accepting and going to ask for forgiveness. Yesu akitufundisha anatuambia tuombe msamaha kwa watu watatu. Ushakubali kuomba msamaha, unaomba msamaha kwanza kwa jirani, yule ambaye umemkosea. Umekosea bibi, umekosewa, omba msamaha, akusamehe ama asikusamehe, hiyo ni shauri. Na asiponisamehe, that is his own.